Baada ya kikao changu mtaongea na akina mama tena peke yao, maana akina mama ni wakweli sana. Wakina mama, mama zangu jipigeni makofi, dada zangu jipigeni makofi. Akina mama oye, vigelegele. Haya, akina baba unguruma. Kwa hiyo ndio mmeshinda sasa. Tunataka kuhakikisha eneo hili linakuwa na usalama. Mwanzo usalama haukuwa mzuri. Tulipoanza marekebisho hapa usalama umeongezeka, lakini hatujafikia asilimia zote. Nataka tufikie asilimia zote. Nataka mtu akitaka kuja na familia yake na watoto wake aone hii ni sehemu salama ya watoto wake kufurahi na familia kufurahi. Tufikifikia hatua hiyo, ina maana kwamba biashara itakuwa kubwa zaidi. Tutapata waogeleaji wengi, wanunua miogo wengi, wanunua zile nyama zetu ndogo ndogo nyingi wengi. Nyama oye, mishikaki oye! Maana mishikaki ya Coco Beach ni Coco Beach, kwani sehemu yote Tanzania. Mna mambo nyie. Tunataka watu wamisi nyama ni ile mishikaki ya Coco Beach, wamisi ile miogo ya Coco Beach, wafuje waje waone sehemu pekee ya kufurahia bahari Dar es Salaam ni Kinondoni Coco Beach. Sehemu ya usalama ni Kinondoni Coco Beach. Sasa ndugu zangu, na machache nataka niyasisitize tena. La kwanza, nilipokuja hapa wakati tunaanza kuboresha eneo hili, uzuri mimi ni wa hapa hapa, Wazigua wanasema hanu hanu, tulianza kwa kuyazungumza na tukagundua kwamba usalama kwa watoto wa kike na watoto wa kike ulikuwa ni mbaya, na si mbaya tu, mbaya sana, na ule ni ukatili wa kijinsia. Na nilikuja hapa nikazungumza, tukaona kuna baadhi ya mambo tuyarekebishe ili kuboresha soko letu, eneo letu la bichi liweze kuwa bora na tuingize fedha. Ndio lengo letu sisi, hatuna lengo lingine, ni hilo tu. Na naomba niwashukuru, nikafanya hapa kila mtu aandike nini changamoto hapa, na nikachukua mimi mwenyewe na viongozi wenzangu hapa katika vitu ambavyo viandikwa, tukasema andikeni kwenye karatasi, usiandike jina lako, sema tu kwamba nini changamoto eneo hili na nini kinauma. Watu waliandika na wakawaandika watu ambao wanafanya mambo hayo mabaya, sio wengi, wachache, lakini waharibu sifa ya Coco Beach. Wengi tuko sawa kabisa, tujipigie makofi wale wengi, makofi kwetu. Wako wachache na wanachofanya ni wababe kwenye eneo hili. Huwezi kuwa mbabe hapa ukataka kuharibu biashara za wengine, hapana. Sisi tupate fedha. Na katika mambo mengi wanahabari yaliandikwa hapa, moja ilikuwa ni ubakaji, na walioandika wakaka wengi na wadada na wamama walinifuata wenyewe wakasema, mkuu, tunaomba tuongee na wewe moja kwa moja, na wakaja kuongea na mimi. Ndio nimeita kuna mama nikaja nizungumze nao, na waliandika wakaorodhesha mpaka majina ya wale watu ambao wanafanya mambo haya. Lakini kwa sababu sisi kama serikali tuna vyombo vya usalama na pia kuna maamuzi na mihimili ambayo inatoa haki, ikabidi nielekeze vyombo vya usalama viingie kazini kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba Coco Beach kuna usalama. Mbili, wote wanaohusika na mambo hayo kama hajaacha sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo hatukutoa maelekezo pale pale kwamba kamata, tukasema acha sheria ichukue njia yake. Kwanza naomba niwapongeze, mambo ya ubakaji yamepungua, mjipigie makofi. Na mliniambia kwamba hapa wanaita kubrush, kama wana habari hamjui, wakibaka wanasema kubrush. Jamani, uongo ndugu zangu? Hawasemi kubrush? Au uongo ndugu zangu? Mwasikie, nataka habari msikie. Wakibaka watu hapa wanasema ni kubrush. Na watu wanao brush wanajulikana, mabrusher. Yaani ukiwa bingwa kubaka inaonekana wewe ndio babu kubwa mbabe. Nilivunja uongozi wote, nikasema uongozi uanze upya. Kwa sababu viongozi ambao ni mabrasha wale ni wanang'anyuka kwenye uongozi. Na wanaongea kelele. Se bado wapo. Tutawafikia. Nadhani mnasikia.
Sasa kuna hatua nzuri tunaenda tunafikia, lakini bado. Na unajua nataka kitu gani? Wale watoto wanaokuja kuogelea hapa, wazazi, kuna maboya ambayo yako hapa, wanamwamini mtu anakwenda mtoto wa kike na mtu anayemsaidia kuogelea, yani kumshikilia aende kufurahia kwenye maji bahari ile. Wanaenda naye kwenye boya, wanaenda naye dada yule au binti au mtoto amekaa kwenye boya. Akifika kwenye kina pale mbele kidogo, anamwambia unanipa au unipi? Unipi na kuachia unakufa. Uongo kweli? Kwa sababu yule mtu anakuwa yuko katikati ya maji, anakuwa hana cha kufanya pale, anapigania roho yake tu na uhai wake. Kwa sababu moja, kuogelea hajui. Yeye anakuja kufurahi hapa, anaamua kujiachia, jamaa na brush. Na ambavyo hawana akili, akitoka kule anakuja kujisifia, mshikaji nimebrush mtoto mkali leo. Kwa hiyo ndugu zangu, Coco Beach oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kama viongozi, tunataka tabia hiyo ikome kabisa na isiendelee. Na naomba nichukue nafasi hii kwanza kulipongeza jeshi la polisi. Makofi kwa jeshi la polisi na wapelelezi, wamefanya kazi nzuri. Naomba niwashukuru sana watendaji haki, muhimili wa kutenda haki, mahakama. Tuipigie makofi mahakama. Sasa leo nimekuja hapa, ninyi mnafahamu nini kimetokea. Vyombo vianza kufanya kazi na mmoja wa mabrasha akakamatwa na akapelekwa kwenye vyombo, kwa sababu sisi hatuamini kama sisi. Kuna vyombo vipo, iko mahakama, iko jeshi la polisi, viko vyombo vya usalama vya upelelezi vinapeleleza bila kuonea mtu, na vyombo vya usalama vimefanya kazi yake. Na mmejua siku chache zilizopita moja ya brasha kutoka Coco Beach kafikishwa mahakamani, na sio jambo la kufurahia sana, na kahukumiwa maisha, sio? Tunafahamu hapa dunia Selemani. Na katika moja ya majina yaliyowekwa kule, walioandika kina mama hapa, jina lake lilikuwepo. Naomba niwashukuru sana kina mama eneo hili. Mama zangu nawashukuru sana, dada zangu nawashukuru sana. Wakaka wa Coco Beach na wababa wa Coco Beach, mngewaangalia akina mama waliokuja kuongea na mkuu wa wilaya na katibu tawala na mkurugenzi na viongozi wengine wote hapa, yani mngeumia sana. Wanasikitika, wanasema sisi tulikuwa tuko hapa, lakini hatuziambii familia yetu zije furahia hapa kwa sababu ya mambo kama haya, tunaogopa. Lakini leo walau tabia imepungua hiyo, lakini bado nyinyi wenyewe mmesema bado inaendelea, wachache, sio wengi, wachache. Na nimepata taarifa kuna watu wameanza kuchanga michango, na kwamba wanasema wakimpaka matope mtendaji wa kata, wakimpaka matope mtendaji wa mtaa, wakiwapaka matope viongozi wote wa chama kwenye eneo hili, wakiwapaka matope viongozi wenu. Vyombo vimechukua hatua kwa utaratibu na upelelezi umefanyika na mahakama imefanya kazi yake. Sisi kama serikali tunasimamia maamuzi ya mahakama, ni muhimili unaojitegemea. Bado eti wanataka kubrush kuendelee. Hivi hao wana akili kweli? Eti wana akili kweli hao? Yaani maana yake ni kwamba anataka wateja wasije Coco Beach. Hao watu wanatakiwa kukaa hapa kweli? Yaani sisi tukose kufanya biashara Coco Beach twende wapi? Leo Coco Beach isipokuwa sehemu ya biashara, ninyi mtaenda wapi? Kuna sehemu nyingine kwa ndugu zangu? Kama watu hao wana sehemu nyingine ya kwenda, ndio waende, watu waache kufanya biashara hapa. Waache ninyi mfanye biashara hapa. Maelekezo yangu yafuatayo tena. Moja, maboya yote yasajiliwe upya. Maboya yote yasajiliwe upya. Afisa biashara simamia na yapewe namba moja. Na mtu anakuja kwenye maboya, kwamba kwenye boya mpaka anaruhusiwa kuwa na boya, Lazima mtendaji wa kata muangalie. Sio mtu amekuja tu amekaa kiajabu ajabu mnampa boya. Na viongozi, Razak na wenzako, na nani kakaangu hapa? Musa na Dito, simamieni, wanachafua Coco Beach. Tumefikia hatua nzuri sana. Juzi nimekuja mimi hapa, nimekuta kuna mzungu amekaa kahala kwenye mchanga, yani nilisisimka hivi. Coco Beach oye. Eti asikie kuna watu wana brush hapa. Na brush ndio ni Kiingereza. Atauliza brush shoes or what? Maana brush ndio ni viatu, si ndio ndugu zangu? Yes, brush viatu. Ni mna brush binadamu. Na wanajisifia kabisa. Yaani vitu vya ajabu wanasheria. Wanajisifia wako hapa. Kwa hiyo maboya yasajiliwe upya yote. Na mtu mmoja sio maboya zaidi ya matano. Kama una mapendekezo mengine mtaleta, lakini tunataka tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Mnayapa namba. Na labda tuangalie pia mkiapa namba yanakuwa kuwaje? Je, kuna rangi fulani tuweke au nini yajulikane boya hili la Coco Beach? Mkaangalia afisa biashara na wataalamu wote ambao mnajua, mkaangalia hilo. Na ninyi wenyewe ambao mko hapa. Sasa hiyo ni kazi ya kwenu. Lakini nimesema namba iwepo, tujue na maboya kadhaa. Na kila boya lijulikane la nani. Maana yake nini? Wenye maboya pia wasajiliwe. Hapa kuna meza nzuri, imekaa vizuri kwenda kubrush. Ili kama boya hili na mwenye boya hili wanatumia kwenda kubrush, tunamuondoa Coco Beach asubuhi. Saa 1 asubuhi. Tunasema lete mzungu. Tumemaliza. Au tunapiga zile au tunanyunyiza, sio? Tunataka tufurahie sisi. Tukiwa kazini tufurahie, tukiwa mambo yetu nini? Tufurahie. Kwa hiyo wote ambao, na hawa ni watu ambao tunawapa jina, ni watu wema kwetu hawa. Na ni wachache, sio wote, maana hawa ni ile kikundi cha uzamiaji na uokoaji. Tunawahitaji sana eneo hili. Ni watu wa muhimu sana. Lakini hatukubali mtu mmoja awapake matope watu wa uokoaji na uzamiaji. Hatuwezi kukubali. Maana hawa ndio ambao gari ilianguka kule wakaenda kuitoa. Si ndio hao? Wanafanya kazi nzuri sana. Ni wangwana sana. Lakini ninyi msikubali watu ambao wanachafua kundi lenu. Msikubali. Isije kafikia hatua tukasema tunaondoa wote, tunaleta watu wa serikali wakae hapa. Mtakuwa mmekosa ajira. Na mimi sitaki kufikia huko. Maana tunaweza tukawapata jeshi letu la uokoaji na zimamoto tukiliambia linatotea watu. Lakini kwa nini tufikie huko? Kwa nini tufikie huko? Kwa watu wachache. Kwa na hao mtaji wa kana afisa biashara kupitia kwa mkurugenzi, tuwasajili hao watu ambao wajulikani, wanapewa namba zao, Razak mfahamu, mwenyekiti Musa Toto, wote mfahamu, tuwajue hawa ni wenzetu, na mheshimu uongozi wenu, na mheshimu uongozi wenu. Ili ni swala la msingi sana, ili tuondoe binti yule ambaye amebakwa na miaka 8. Miaka 8. Watoto hawasemaji uongo. Watoto ni wa kweli. Maana miaka 8 ni mtoto huyo. Atasema. Hata kutamka atasema ndio. Alifanya hivi, atasema. Watoto hawasemi uongo. Bado hawajachakachuliwa. Ni wa kweli. Nimesikia kuna watu wako hapa sasa hivi eti wanachangisha michango, wanawapaka matope viongozi wa Coco Beach, wanampaka matope mwenyekiti wa eneo hili, wanampaka matope mtendaji wa kata, wa mtaa. Na msio na aibu, mnapaka matope mpaka mahakama. Mahakama ni chombo kitukufu kile, ndio kinachotoa haki kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa hatuhitaji kuna mtu ambaye ataendeleza ukatili katika eneo la Coco Beach. Coco Beach oye! Lengo letu tukae sawa sawa, tufanye kazi vizuri bila kuwa na tatizo lolote. Wako hapa, tutengeneze makundi ya vijana maeneo haya.
Makundi kama wale watu wa uokoaji na watu wa uhamiaji na uokoaji, mtaangalia mje hapa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Wakishasajiliwa hapa tumeshawajua ndio wanafanya kazi hapa, tuje tu hapa tuwaangalie, watengeneze vikundi vyao tuwaone. Wakitengeneza vikundi vyao na wao tuwaingize kwenye utaratibu wa kupata mikopo ili tupate maboya ambao ni bora. Mkipata mkopo nyinyi mnaingiza hela hapa. Kuna 10% za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ili ni eneo bora kwa mkiomba mkopo tunajua mtarejesha, maana si mko hapa hapa. Ninyi sio Coco Beach unaenda wapi? Sisi tunawajua wote ninyi. Wakiwa kwenye makundi yale ya kwao itakuwa ni rahisi kuweza kuwafanya monitoring nani ambao tunao hapa, nani anafanya biashara Coco Beach. Na tufahamu mtu akiingia Coco Beach kufanya kazi anaingia ingiaje. Sio tu mtu amekuja na kaa hapa kaisha kufanya Coco Beach. Hapana, viongozi wa Coco Beach. Hey, sisi tulipotengeneza hapa tukasema wale waliokuwepo hao hao wafanya nini? Wanarudi. Palipong'aa kila mtu anataka kuja Coco Beach, pamenoga Coco Beach oye. Lakini lazima viongozi wa Coco Beach wako na utaratibu, sisi tumewachia ninyi. Lakini mtasimamiwa na serikali. Msije mkaingiza watu ambao wanakuja kuwachafua watu wa uhamiaji na uokoaji. Watu ambao wanachafua mama zetu wako hapa. Wanawachafua mama, wanawachafua wachoma mishikaki bora na recipe nzuri zile ambazo hazipo sehemu yoyote Tanzania isipokuwa Coco Beach. Kwa lazima ndani wa kata na mtaa na afisa biashara tujue mpaka mtu anakuwa hapa kuanzia leo, wapi wale wanaingia kwa utaratibu gani? Lazima kuna utaratibu. Na baada ya makundi haya kutengenezwa hapa, tutengeneze sheria ndogo ndogo za eneo letu la biashara hizi. Mwanasheria yuko anatusaidia, tunafanyaje ili kuwa na visheria vidogo ambavyo vitatuongoza katika eneo letu hili hapa. Mtu ambaye hafuati sio wa kwetu. Sasa wewe ufanye usafi, wa kwetu ndugu yangu. Wewe unabaka, huyo ni wa kwetu wewe ndugu yangu. Si ni pepo ile imekuja kwetu hapa. Unataka kuwa muungwana, fanya customer care, tuende vizuri. Kwa hiyo tutengeneze makundi na hizo sheria zitatusaidia katika maeneo haya ambayo tunakuwepo. Na ndugu zako kwa makundi yao hata mwezi usubiri jamani, siku 30 zinatosha. Mje hapa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii mkiwaunga mkono. Najua mkurugenzi anasimamia vizuri hilo. Na mwanasheria tutaangalia namna ya kuangalia tunafanyaje hapa. Tayari na viongozi ili tuweze kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa bora na bora zaidi. Mtu akifika hapa ahisi kwamba niko Brazil au Tanzania. Hii bichi ya wapi hii? Na nyinyi mko wasafi na inapendeza mno. Nakiri mnaenda vizuri, nataka tuende vizuri zaidi. Coco Beach oye! Kuna parking na usafi umeendelea kuwa msafi zaidi. Kwa hiyo nilisema niseme haya ndugu zangu ili tuweze kuyafanyia kazi, na sisi tuko tayari. Kinondoni tunatoa 10%, 2 kwa wenye ulemavu, 4 kwa vijana, 4 kwa kina mama. Msimu uliopita tumetoa bilioni 3.9. Unakosaje kuwemo humo ndani? Kwa nini tuwe na maboya yamewekewa viraka? Yaani namba ile imeandikwa, utafikiri imeandikwa na mtoto yuko shule ile, hata sio nursery. Yaani nayaona maboya yenu mlivyoandika maboya yako. Hata namba ile tujue font size imekaa vipi na chochote. Yaani kuwa na uchoraji rasmi wa zile namba. Sio mtu ameandika tu raza, kila mtu ameandika ile namba limekaa hivi, kaa hivi. Ili mtu akija ajue sisi Coco Beach ni watu wa viwango. Coco Beach oye! Coco Beach safi. Lakini kingine tuendelee na usafi wa vyakula tunavyotengeneza sisi kwa sisi. Hiyo kazi inaendelea vizuri, naomba niwakumbushe tena ili watu wakila hapa wakiondoka wasije kuondoka wakalalamika baadaye. Kwenye eneo hilo tunafanya vizuri sana, naomba mjipigie makofi. Tunafanya vizuri sana, makofi kwenu. Lakini muendelee kusimamia ubora, usifanye nini? Usishuke. Ili wajue ukisikia na mishikaki ya Coco Beach ni safi, miogo ya Coco Beach ni safi, huduma ni safi, watu wa huduma huku ni safi, ili tuweze kukaa sawa sawa. Sasa ndugu zangu, mbali na kuzungumza mengi, nileta leo ni hii ya ukatili. Ongezeke. Wateja wakiwa wengi jamani, si manufaa kwenu? Au mnasemaje ndugu zangu? Manufaa kwenu. Wakipungua si ni hasara kwetu? Katibu tawala, nimefanya hivi Na maamuzi ya mahakama yaheshimike. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama yuko hapa mtaa. Tunataka kuboresha eneo likae sawa sawa hivi. Kwa hiyo ni nani yasema maboya kuanzia sasa, na maboya hayo ndani ya siku 7 mtaji wa kata yameshasajiliwa vizuri kabisa. Raza na wenzako ndani ya siku 7 yameshafanya nini? Sajiliwa vizuri kabisa. Namba zikae sawa sawa, uchoraji ukae mzuri, na yoyote yule ambaye ataendelea na tabia ya ukatili wa kijinsia hatua zitachukuliwa kama tulivyofanya, bila kuonea mtu. Coco Beach ni sehemu salama, tunataka endelee kuwa salama. Natangaza tena, Coco Beach ni sehemu salama, nataka endelee kuwa salama. Lengo letu ni kuondoa mabrasha wote kwenye eneo hili. Kuondoa nini? Au mnataka endelee kukaa hapa? Mnataka endelee kukaa hapa? Waondoke wakae. Mnajua nyie. Mnasemaje? Amkai? Yale mambo sio mazuri yacheka, lakini mnachekesha kama hatutaki kwanza kutubrush hata sisi. Hapana. Na mnawajua sio wewe. Sasa leo tena naomba mtanie mletee makaratasi kama kawaida, kama siku ile. Temeni karatasi ile. Hapo hivyo hiyo rahisi. Unazo nyingi sana hiyo hapo. Wewe rarua hiyo karatasi, wazungusheni watu wote hapa. Kila mtu ataandika. Na hela karamu nayo. Mniambie nani anaendelea kufanya brush. Usiweke jina lako. Wewe andika tu brush fulani. Weka tu jina lake hapo, acha. Mpaka tufikie hatua mabrasha hawapo Coco Beach. Si ndio ndugu zangu? Na nataka hapa ndio sehemu ya biashara sisi wenyewe. Na wamejipa jina la Kiingereza zuri kweli eti brush. Naomba usambaze. Wewe kaka tusambaza kwa wote bana. Lengo letu ni usalama. Nimekuja kusimamia usalama eneo la Coco Beach. Siwezi kukubali usalama ukae vizuri, tunakaa tunafurahi pamoja. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.